Kanisa la EAGT lililopo mtaa wa Makanyagio, manispaa ya Mpanda, mkoani Katavi, kupitia idara ya kusifu na kuabudu imefanya ibada ya kusifu na kuabudu ambapo wamealika makanisa mbalimbali kuweza kushiriki katika ibada hiyo. Ibada hiyo ikiwa inaendelea, mhasibu wa jimbo Kuski Michael Kafupi amehubiri na kuwasisitiza kanisani hapo kuendelea kumtumikia Mungu.
Akiponywa, akifunguliwa wakati wa sifa. Hao watengeneza njia wametengeneza njia na masikio yamezibuka. Ujumbe wa neno la Mungu unakuja unakupa huyu mtu anasikia. Alafu chanzo cha imani ni kusikia. Alafu anapokea kilichokusudiwa. Haleluya. Ni ajabu, kule nje tuliimba, kule nje tulipiga kelele. Kwani walevi hawaimbi, si wanaimba? Lakini kwani kule hawashangilii, si wanashangilia? Lakini je, wanapoimba na kushangilia pepo huwa wanakimbia? Magonjwa huwa yanafunguliwa? Lakini mahali hapa Mungu anahitaji tukiimba watu wafunguliwe. Mwenye pepo achomoke, asiingie na pepo akatoka na pepo. Haleluya! Hilo ndio kusudi la Mungu.
Akiahirisha ibada hiyo ya kusifu na kuabudu, mchungaji wa kanisa hilo la EAGT Makanyagio Bavoti Isaya amekuwa na haya ya kueleza huku akiahirisha ibada hiyo kwa maombi.
Musa. Tatu, kutakuwa wimbi wa mwana kondoo. Mshangilie Bwana kwa makofi. Nyuma yenu ni duniani na mbinguni. Mshangilie Bwana kwa makofi. Namba tatu, nimepewa kuahirisha, sio kufunga. Bado mambo kama yatatokea na mtajumuika namna hii kumsifu Mungu. Kama nilivyokuambia, katika uzima wa milele, moja ya shughuli tutakazozifanya milele na milele ni kuabudu na kumsifu. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu akubariki kwa kuwahi kutukuza. Geukie jirani yako.
Kwa upande wa makanisa ambayo yamealikwa katika ibada hiyo ya kusifu na kuabudu, nao wamekuwa na haya ya kueleza.
Kwa majina anaitwa Elias Chelewa, ni katibu wa kwaya Lazarus kutoka kanisa la TAG Kanisa la Mpanda. Tumemuona Mungu kwenye ibada ya kusifu. Kwa kweli tumemuona Mungu, watu wengi wamehudhuria na neema, kwa kuwa ibada hii imekuwa ni ibada yenye ukombozi mkubwa sana. Watu wengi wamekombolewa hapa, watu wengi ambao walikuwa wanaumwa wamepata kupokea sifa.
Kwa majina anaitwa Ezekia Mchumo, mwenyekiti wa Baraka Gospel Choir kutoka kanisa la FPCT Mpanda mjini, karibu na soko kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kushiriki katika tamasha hili la kusifu na kuabudu. Tumemsifu Mungu kwa kweli, tumefurahi, tumeona waimbaji wenzetu ambavyo wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo tumefarijika na kuwepo katika tamasha hili.
Asante kwa kutazama Neno Online TV. Mimi ni Ana Milanzi. Usisahau kusubscribe.